Kikosi kazi kimekaa, nadhani mnaendelea pia na mchakato wenu, lakini moja ya vitu ambavyo vilikuja vikasikika kwamba mmependekeza kikosi kazi kwamba swala la katiba mpya lije baada ya uchaguzi wa 2020, kitendo ambacho baadhi ya wanasiasa wamekuja kukipinga ikiwemo Chadema na wafuasi wa vyama vingine, kwamba wao wanataka kwamba swala la katiba mpya lianze au kwamba liendelee likiwa linaambatana na swala la tume huru ya uchaguzi. Nataka nijue ni kweli nyinyi kikosi kazi mliamua kwamba kutoa mapendekezo kwamba katiba mpya ianze 2020 and then sasa hivi muhangaike na swala la tume huru ya uchaguzi?
Kikosi kazi kimetoa mambo 9. Katiba likiwemo. Tushauruni namna gani tutaendana na katiba mpya. Hatujatoa msimamo sisi, wala hatuna haki ya kutoa msimamo.
Na ADC kwamba nyinyi mapendekezo yenu ni yapi? Ni kwamba katiba mpya iendelee au iambatane na swala la tume huru ya uchaguzi au hije baada ya uchaguzi wa 2025?
Sitaki nisemee ADC hawajamaliza kikao. Lakini nataka niseme hivi. Katiba ni mchakato. Katiba nini? Mchakato. Tulikuwa na mchakato ulianzishwa na Jaji Warioba, kwa bahati mbaya umekwama njiani. Kwa hiyo lazima mtafute njia kutoka pale. Kwa hiyo mnayo katiba pendekezwa, mnayo katiba ya Jaji Warioba, mapendekezo ya Jaji Warioba, lakini mnayo katiba ambayo ipo hivi sasa. Kuna katiba ya Zanzibar. Sasa vyama vina nafasi na watu wana nafasi ya kusema hebu jamaa tufike pahala katika mapendekezo haya yaliyo katika hizi tuzoko, tunatokaje hapa ili kupatikana hiyo katiba mpya inayotaka. Hakuna mtu anakataa kuwepo kwa katiba mpya. Ila process gani ifanyike mpaka katiba mpya ipatikane? Je, mnaanza na katiba mpya kabla ya tume? Kuna sema anzeni tume alafu katiba mpya. Mnaanzaje tume kabla ya katiba mpya? Kumbe tume hiyo hiyo katiba mpya haipatikani mpaka kura ya maoni. Anisimamia nani? Tume ipi? Kwa hivyo nasema mchakato wenyewe lazima uangalie unakupeleka wapi. Lakini hakuna anayekataa kwamba tunahitaji kuandika katiba mpya kutokana na mazingira ya kisiasa tulionayo, kutokana na nchi imeingia katika mfumo wa vyama vingi. Sasa ni wakati mwafaka kupata katiba mpya. Mambo gani katika katiba mpya tutayadiskasi kadri tutakapokwenda na mapendekezo ya wajumbe wanaotoka. Kuna swala zima la muungano. Mnachupiaje tu katiba mpya kabla hamjafika pale mkakubaliana? Kuna swala zima la mgawano wa mapato. Mnaendaje tu kwenye katiba mpya kama hamjaliangalia? And so on and so forth. Kuna vitu vingi. Kwa hivyo kama kikosi kazi, si kazi yetu ni kupokea mawazo. Tunauliza maswala hayo tu. Sisi jamaa mnadai katiba mpya. Tunaendaje na katiba mpya? Ndio maswala yanaulizwa kwenye ADC sasa hivi hapo. Na wajumbe wa ADC wanachambua. Ili tufike katika katiba mpya tunatakiwa kufanya 1 2 3 4 5. Hiyo ni kazi ya vyama, ni kazi ya watu tunakutana nao, na tunakutana nao wengi mno, taasisi na watu mbalimbali, wengi tu. Miezi miwili kazi ni hiyo tu. Sasa mimi nafikiri hatuna kama kikosi kazi hatuna position sisi. Sisi kazi yetu ni kukusanya maoni, halafu tushamaliza kukusanya maoni ndio tutatengeneza summary tutampelekea rais. Sisi katika kikosi kazi tunaona jambo hili lishughulikiwe namna hii, hili lishughulikiwe namna hii, hili lishughulikiwe namna hii. Kuna mengine nataka sheria na kadhalika. Kuna vitu vinaweza vikafanyika. Tulikuwa na kuna watu wanakuja wanasema sisi tunafikiri kuna mambo ya msingi kwanza kufanya. Elimu ya uraia, watu hawajui hata katiba ni nini. Wengine wana mawazo hayo. Hebu tufanyeni kwanza kazi ya elimu ya uraia. Nani ataifanya kazi hiyo? Tume ya uchaguzi au nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie kazi mpaka mfike kwenye katiba. Na hata wenzetu Kenya wamechukua miaka 20 kupata katiba mpya. Na nchi nyingine mbalimbali, wengine wamekwamia njiani.
Hadi nataka kufahamu Sheikh Hamadi, nataka nijue kuhusiana na matumaini yako kuelekea uchaguzi wa 2025. Tumeshuhudia uchaguzi wa 2020 mkianguka vibaya wapinzani kwa kile ambacho kimeweza pia kuonekana.
Tukiangushwa vibaya.
Watu wanasema kwamba mmeanguka vibaya na mkikosa wabunge, na jambo ambalo liliweza kuzua mambo mengi mengi ambayo yameweza kutokea mpaka sasa hivi bado yanazungumzwa. Na wewe sasa hivi mko katika kama makamu mwenyekiti katika swala kwenye nani kikosi kazi hiki cha Mheshimiwa Rais. Natamani kujua Chadema wamegomea, wao wanasema hawataingia kwenye uchaguzi wa 2025 kama katiba mpya haipo. Nyinyi kama ADC mnadhani mtaingia kwenye uchaguzi ikiwa pia hamna hiyo katiba mpya? Lakini matumaini yako kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025, una imani nao kiasi gani?
Sisi katika katiba yetu kwanza imetukataza kugomea. Ndio maana chaguzi zote zilizoingia hapa nchini sisi tumeshiriki. Hata zile ambazo watu waliitoa na nini sisi tumeshiriki. Kwa nini? Tumeunda chama cha siasa na njia pekee yake ya kuingia kwenye madaraka ni kuingia kwenye uchaguzi. Uweza uchaguzi uwe huru sio huru, lakini utakapoingia ndio utaona kama ulikuwa huru au si huru. Usipoingia huwezi kujua. Utakuwa unapiga ramli. Tunakataa kupiga ramli. Sisi tunaingia kwenye uchaguzi, Hata kama tunadhulumiwa na kadhalika. Na tumedhulumiwa sisi. Sisi tulikuwa tuna nafasi ya kupata si chini ya viti 15.
Sema mnavyoingia hivi wengine wanaona kama nyinyi ni mamluki vile,
Ndio nakwambia sisi tunategemea kila mtu na katiba yake. Katiba yangu mimi inasema chama cha siasa kazi yake ni kufanya siasa. Na njia moja ya kufanya siasa ni kushiriki katika uchaguzi. Ndio katiba yangu inavyosema. ADC ni marufuku kususia uchaguzi. Yeye ana katiba yake, mimi na katiba yangu. Na hii ndio tatizo la watu binafsi. Kwa nini unahukumu kwa katiba yangu mwenyewe ambayo nimejiandikia mwenyewe? Sisi tumeandika katiba yetu kwamba sisi tunajua mazingira ya chaguzi yanavyokuwa. Na kwa sababu tuna experience CUF, wakati wa CUF tulitaka kugomea uchaguzi wa Pemba si 1990 2000. Tushaamua kwenye kikao kabisa. Tukaenda tukamwambia Maalim, sisi Pemba tuna viti 18 vyetu vya hakika 100%. Hivi tunaviacha bure? Akasema lo, kweli. Tukaenda usiku tukatangaza, jamaa tunaingia kwenye uchaguzi. Tukachukua viti vyetu 18. Kosa hilo hilo wamelifanya CUF walipogomea uchaguzi, hakuingia kwenye baraza la wawakilishi, wamekosa viti zaidi ya 30, 25. Leo baraza la wawakilishi halina CUF mle ndani. Kwa hiyo unakiachia chombo cha kutunga sheria cha upande mmoja tu, halafu unakaa nje unalalamika miaka 5. Akili. Madhumuni yako ya kufanya siasa ni nini? Unaacha makamu wa rais unaiacha vile vile. Madhumuni yako ni nini? Una asilimia 49 katika ushindi, unaikataa. Kwani kutoka 1 mpaka 49 na kutoka 1 na 0 bora ipi? Kwa hiyo unasema ni kutumia common sense, na sisi tuliposhiriki tumepata manufaa. Mimi nimechaguliwa kwa waziri. Nilikuwa waziri wa kilimo, maliasili na mifugo na vivu, Sheikh kanichagua.
nafasi ambayo wengine wanachukulia kama imekushusha pia sana kwenye swala la kisiasa, imeshindwa kukufanya kwamba uonekane Hamadi yule ambaye ulikuwa ukionekana miaka ya nyuma.
Mimi nafikiri imempandisha hadhi. Kwa sababu gani? La kwanza imeonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kutekeleza. Lakini pili, tunasimama na ile kauli nilikwambia, tunaheshimu Mwenyezi Mungu, manabii wake na anayetuongoza. Hatukupata nafasi, tumeshiriki. Hakupata nafasi, lakini umepewa nafasi ya uwaziri. Onesha nguvu zako, na mimi nimeonesha nguvu zangu. Nimeingia mimi Wizara ya Kilimo, walikuwa wanakushanya milioni 500 kwa mwezi, kwa mwaka kwenye natural resources. Mimi natoka katika siku 620 bilioni 4.5. Nikamwambia this is ADC. Kwa nimekwenda kutangaza chama changu. Nikatoka hapo tulikuwa nikuta uzalishaji wa mpunga 29,000 tons. Natoka mimi tuna 39,000 tons. Nikamwambia this is ADC sera yetu. Sera yetu inasema asilimia 85 kufanya kazi, asilimia 15 piga maneno na siasa. Kwa hivyo I was implementing my policies, au nilikuwa natekeleza sera zangu ndani ya nafasi nilionayo. Na watu wakajua kama kumbe ADC ikipata nafasi inaweza kutuongoza, kwa sababu tatizo lilopo kwa wananchi hawajaamini kwamba vyombo vya upinzani vinaweza ikatoa challenge, na kwa sababu havijapata nafasi. Kwa hiyo ukipata nafasi hiyo unatumia. Lakini hata katiba yenyewe ya Zanzibar inasema hivi, chama chochote kinachoingia kwenye uchaguzi kikitokea cha pili kina nafasi wa makamu wa rais na viti maalum. Kwa bahati mbaya wakati ule mimi sikupata kura za kutosha za kuwa makamu wa rais, lakini nilipata kura kidogo. Rais akasema, kwa kazi hii mlioifanya kubwa, angalau uchukua nafasi ya waziri. What's wrong with that? Wakati katiba yenyewe ina provide hiyo nafasi, mradi hatukufikia tu vigezo vya kura. Kwa hivyo kuna maamuzi pia ya wananchi kule. ACT sisi wako sasa hivi. Kwa nini mnamlaumia Musa mwalamu ACT? The same thing. Wako wana makamu wa rais, wana mawaziri watatu. Wako pale. Sasa ndio utaratibu wenyewe, wananchi wameamua hivyo. Kwa hiyo kwanza kuna swala la kuamua kwa wananchi, lakini kuna swala la pili la principle ya chama chetu kwamba sisi hatujui kugomea. Tukipata nafasi tutaitumia. Kwa sababu hizi nafasi zinatoka na Mwenyezi Mungu. Kwani mimi kama Mungu hakuniandikia kupata urais nitapataje? Ameniandikia kuwa sasa waziri, nimetoka waziri wa kilimo, nimekuwa waziri wa afya. Nimepambana na corona kweli kweli hapa, na rekodi katika dunia nzima. Kama mtu alisimama kidete kupambana na corona, Hamad Rashid Mohamed anatoka chama cha upinzani. Sasa unataka nini zaidi? Kwa hiyo kama chama changu nimekitangaza, hadhi yangu nimetangaza, heshima yangu, wala mimi sijaona kuvunjwa heshima. Na hili ndio tatizo moja la msingi watu. Watu wengi wanafikiri kwamba kuwa na heshima labda ni kuwa na nafasi ya juu. Kuwa na heshima ni kuwa na nafasi ulionao kuwatumikia watu. Hiyo ndio heshima. Iwe ndogo, iwe kubwa, iwe kiasi gani, heshima ya mtu ni kuwatumikia watu. Umekula kiapo kuwatumikia watu, kuwatumia nafasi yote ulionayo. Huyo ndio mtu anaheshimika. Sio kupanda V8. Mimi napanda hata hii ni daladala tu, natoka nda zangu nafika nyumbani kwangu basi. Wewe ukipanda V8 na ukipanda daladala sinafika nyumbani.
Haini shida, hainipi shida. Kwa sababu lile jeneza lile tunapanda sote, hata mwenye V8 anapanda jeneza lile lile moja. Na udongo ni ule ule. Why should I get problem?
Niambie, nimekusikia pia pale tena ukizungumza kuhusiana na swala la migogoro. Jinsi gani ambavyo nyinyi kama ADC mnaweza kutatua migogoro yenu ndani ya chama. Nimekusikia pia ukawa unazungumza pia nyinyi mna uwezo wa kukaribisha hata watu ambao wanatoka nje kwa ajili ya kutatua pia migogoro yenu. Ni mwanasiasa mkongwe, wewe umekuwepo kwa muda mrefu. Najua umepitia visiki vingi sana mpaka hapa ambapo umefikia pia sasa hivi.
Hata CCM unaosema ilinifukuza 88.
Ndio. Sasa nataka nifahamu, unadhani migogoro hii ya vyama vya siasa Hamadi inatokana na nini hasa? Sasa hivi kuna mgogoro mkubwa ambao unaitikisa nini chama cha NCCR Mageuzi. Unadhani migogoro hii hasa inatokana na nini? Na unadhani ili kuepuka migogoro hii kwenye vyama vya siasa ifanyike nini labda zaidi?
Kwanza I think ni vizuri wakawa na katiba inayotoa muda maalum ya uongozi kama yetu sisi. Sisi miaka 10 unaondoka.
Lakini bado nimekuona uko ndani ya nafasi yako ya uwenyekiti.
Bado miaka yangu 10, nikimaliza miaka 10 naondoka.
Tangu kipindi kile bado miaka 10 haijafika.
Haijafika. Mimi nimeingia mwenyekiti alikuwa Said Miraji kwanza tulipoanza chama. Nimechukua kutoka Said Miraji, alikuwa na miaka 3 tayari. Bado nina muda tu. Nikifika muda wangu naondoka, wala sina shida.
Kwa unakaa pembeni unapisha wengine.
Kabisa kabisa, na train kabisa. Na train mtu watu wajue uchukue nafasi. Na
Kwa nadhani nafasi ile ya uwenyekiti ndio shida zaidi.
no, nasema kwanza nafasi za kikatiba zote. Ekeni nafasi za watu kuweza kuchukua madaraka yao. Kwamba wewe unakaa miaka 10, ukiondoka unaondoka. Kama katiba ya Jamhuri inavyosema. Au katiba ya Zanzibar inavyosema. La kwanza. La pili, hakikisha vikao vya chama vinafanyika proper. Kwa sababu pale ndio pahala watu wanapata kutoa mawazo yao, maoni yao na kadhalika. Kama ukiona kuna kubanwa banwa katika vikao vya chama ni tatizo. Tatu, hakikisha kabisa, hakikisha kabisa, nasema hakikisha kabisa, usikubali kukwazika kama kiongozi. Kwa sababu ule ni uhuru wao kuchangia, hata kukutukana. Mimi nimetuka, huyu mshahidi, nimetukanwa kwenye mitandao kweli kweli na vijana wangu mimi, wangu mwenyewe. Lakini nacheka nao, nacheka naenda nao, wala habari sina. Tena nafanya kama hata sina habari kama umenitukana. Huyo ushahidi. Ni mambo ya kawaida. Manabii wametukanwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe, na Nabii Musa alayhi salam alikwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Nataka wazuie watu wasiwe wananitukana kutokana na kumsema huyo huyo. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe Musa nini? Mimi mwenyewe Mungu ninawapa chakula, nawapa kila kitu na uhai, wananisema hata kwa wewe. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida. Yachukulieni mambo ya kawaida, ndio mfumo wa maisha. Baya, zuri, wengine watu wanakusema vibaya lakini kumbe unakosa. Na wakikusema vizuri sema, kwa nini unanisema vizuri? Pengine kuna tatizo. Kwa hivyo ni vizuri ukapima katika kila jambo linalotokea. Lakini cha msingi ni kukubali kama wewe ni kiongozi, ni jaa. Mazuri utayapata na mabaya utayapata. Hilo ukishakubali hayo hatakuwa. Lakini lingine la msingi, hii katiba mkishaandika iheshimuni basi. Msipoheshimu katiba utapata tabu. Tumesema tuna uchaguzi, tunachagua viongozi. Wewe mwenyewe unakwenda unagawa kundi hili, kundi hili, mtakeo kundi hili, unashiriki. Halafu utegemee uchaguzi wenu utakuwa huru na haki. Na pale niliposema ni vizuri vyama vya siasa vyenyewe kwanza vikajiangalia. Kazi yetu si ni kuonyesha kidole hivi. Hivi vitatu vinatuangalia sisi. Je, tunaheshimu katiba yetu? Tunaheshimu taratibu zetu? Tunaheshimiana kama viongozi? Tunazungumza lugha za kibinadamu ndani ya vyama? Huwezi kuwa leo una wanachama wako unataka maridhiano, una wanachama wako 19 huwezi kuridhiana nao. Haingia akilini. Tulipata kesi hiyo kwenye CUF. CUF walikufa watu 21. Na tena nataka nichukue nafasi hii nimwombe rais katika jambo ambalo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa kauli kwamba tume ya Hashim Mbita ilipendekeza wale wapata maafa waliuliwa wakati ule Pemba 21, kwa mujibu wa taarifa ile walikuwa zaidi yao, itatoa kifuta machozi. Mpaka leo kifuta machozi hakijatoka. Namuomba Mheshimiwa Samia hii special kabisa aihakikishe ile haki kifuta machozi kilichokubaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kuitoa toka wakati Mzee Mkapa, wapewe wale watu kule. Wenyewe wengine hawapo, lakini watoto wao wapo, warathi wao wapo, utengeze utaratibu wapewe. Sisi mashahidi tupo, wakitaka tusaidie tutasaidia. Hiyo process ikamilike. Nisema nini? Nasema kwamba mkishakubali kwamba kasoro imetokea, mnakubali kuirekebisha, lazima usiwe upande mmoja tu. Huwezi kuiambia serikali tutaka mwafaka wakati wewe mwenyewe huna mwafaka naye na nyumba yako. Hii ni tatizo ambalo naliona mimi. Kwa hivyo sisi swala la vyama kujitizama wenyewe ndani ni cha msingi sana katika kupunguza migogoro. Na katika kujitazama huko basi muende mbali zaidi. Ndio maana sisi katika ADC Bahati nzuri hatujapata mgogoro kiasi hicho, lakini tumeamua kabisa ikitokezea tuna mgogoro, tutatafuta timu ya wataalamu wa sheria nje waje wakae waustadi mgogoro wetu wautatue, na sisi tuwaendoze mgogoro wao. Tena katiba yetu tumeweka kuondoa self interest, kwa sababu inawezekana mgogoro upo pale, mimi mwenyekiti niko involved na mgogoro huo, au makamu wangu yuko involved, au katibu mkuu yuko involved. Why should we do that? Tutoe, maana huwezi kudai democracy upande mwingine huku mwingine unainyima. Sisi tumesema hapana, tutaunda timu ya wataalamu waje waangalie mgogoro wetu, watupatie maamuzi na tutaheshimu maamuzi yao. Mimi nafikiri hizo ndio taratibu zitaweza kusaidia kupunguza migogoro ambayo ipo. Tuheshimu katiba zetu na kanuni zetu, lakini tusisahau kuna sheria za nchi lazima tuziheshimu, taratibu za nchi tuheshimu, vikao tuheshimu maamuzi yake, tuwe wawazi, viongozi tusionekane kama tayari tumeelemea pahala pamoja katika leadership yetu. Hiyo itasaidia sana kupunguza migogoro.